Welcome back. Thanks indeed for keeping me company. Moving on, climate change and unpredictable weather patterns are reshaping how farmers grow their crops. In Teso South, Busia County, a growing number of finger millet farmers are turning to hybrid seeds that promise better yields and greater resilience. Take a look.
Becoming more erratic and traditional farming methods falling short, farmers here in Teso South are making a bold shift, embracing hybrid finger millet seeds that are not only drought and disease resistant, but also more productive.
Wimbi ni drought tolerant crops kwa sababu tunapanda msimu wa short season na long rain season. Sasa ukilinganisha na vyakula vingine, ukiipanda wakati ya long season hautapata mavuno nzuri, lakini wimbi ukipanda msimu wa jua pia bado utavuna.
New hybrid varieties are tailored for changing weather conditions, maturing in just 3 months and delivering higher yields.
Inachukua miezi 6, na saa hizi hii nikilima hii nitaweza lima hata kwa mwaka mara 3. Baada ya miezi 3 ninaiweka kwingine, ninafanya tu crop rotation, alafu sasa itakuwa inanisaidia kwa soko, pia school fees tunapata pesa kutokana na, ukilinganisha tu saa hizi kilimo ya wimbi na ya mahindi, inapeleka juu sana wimbi kwa sababu inatusaidia sisi kama wakulima.
Mary Omodoi is showing others how to properly plant the hybrid seed.
Hata kama imeweka iko kwa shamba, inakaa kama purple, ni kama blue. Inakufurahisha tu, na maturity yake ni ile ya haraka, sio ile ya kuna wimbi ingine huwa nakaa kwa shamba. Na hii wimbi ukipanda vile nimepanda hivi, nitapanda 3 times.
Agricultural experts are also weighing in, urging more farmers to adopt the hybrid option.
Panda long rain. Kwa hivyo wale ambao tumefanya nao like last year short rain wamekuwa na good smile, wamesmile kwa sababu hakuna mwingine alikuwa na hiyo mbegu, hakuna mwingine alikuwa na wimbi. Wamefetch pesa mingi sana za kuwasupport katika familia zao.